Ni Front Page Recap, gazeti bora Mwanahabari limeandika Samia maaskofu Katoliki wajadili amani mshikamano wa taifa, soma ukurasa wa 3. Kikwete ateta na Dr. Nchimbi nyumbani kwake da. Serikali kuimarisha mifumo ya bajeti kuzingatia usawa wa jinsia, na Ndejembi atoa miezi 6 kwa REA kuwafikia wananchi wote Kola Ndoto. Tunaanzia wanapoishia wengine. Gazeti Jamhuri limeandika Alaigwanani Ole Kisongo asema Ngorongoro ni mali ya Watanzania wote, si wa Masai pekee. Soma ukurasa wa 2 na wa 12. Wakulima mtegoni, gunia la mahindi lauzwa kwa shilingi 35,000 kutoka shilingi 100,000. Soma ukurasa wa 3. Binti wa Rais Sambi awalilia walimwengu. Tume ya Jaji Lila yawasha moto, ukurasa wa 4. Tanga tena Dangote kuvuja kwa pakacha, ukurasa wa 7. EACOP yawekeza shilingi bilioni 2.8. Katika michezo, ligi kuu NBC ioneshe ukubwa wake, ukurasa wa 24. Soko bubu la madini la naswa Dar es Salaam, na usitoe fedha ukiombwa kwa ajili ya dhamana. Halotel Tanzania wamekuja na mpango pesa, pata nafasi ya ushindi, na kuna washindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango pesa. Kushiriki, tuma neno pata kwenda 15576, na Halotel pia sio kinyonge pale unaponunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu yao ya nyota 148 nyota 66 reli, ambapo utafanikiwa kupata GB 1 unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika ufisadi wazidi kupunguza vyama vya ushirika nchini. Soma habari kamili ukurasa wa 4. MNH yatenganisha mapacha walioungana. Ndejembi ahimiza wananchi kuunganishiwa umeme. TTCL kinara ubora wa huduma nchini. Mainstream ya nyakua tuzo 2, na Netanyahu au kataa mpango wa Trump kuhusu Gaza. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika polisi wadaiwa kuiba bunduki, habari ukurasa wa 4. Shahidi Lissu walivyokutana tena kortini, sababu athari watu kukimbilia kujitibu wenyewe, ukurasa wa 5. Simulizi aliyerejea nyumbani baada ya kupotea miaka 42. Ajali za ua 9, 46 wajeruhiwa, na siri kushamiri kuzaliwa kwa pacha wengi. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi asema tunatafuta vyanzo nafuu vya fedha, na kuna habari picha ikimwonyesha rais huyo wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM akizungumza na mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara ya Maendeleo TADB Ikulu Zanzibar. Kamera za barabarani kufungwa mijini na vijijini. Mpango wa Gaza utakuwa endelevu, asema mkuu bodi ya Trump. CAG Kichere azitaka taasisi za ukaguzi kutumia AI. Serikali yaandaa mpango wa hifadhi ya chakula. Hemed ahimiza wazalishaji kutumia fursa benki ya kilimo, na Dr. Mwinyi afanya mabadiliko ya wakurugenzi ZHSF na bohari ya dawa. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Lissu ang'ang'ania alipwe fidia kortini, habari ukurasa wa 2 na wa 3. Aliyetoweka akiwa msichana arejea bibi mwenye wajukuu. Pacha walioungana ini na tumbo watenganishwa Muhimbili. Baada ya simenti matofali ya panda bei kila kona nchini, na ripoti maalum maji machafu kinyesi vya zua hofu mgodini. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, ukitaka chachacha, gambut, mokasin za kike na za kiume, skuna, simporaba, vibajaji, viatu vya shule, sendro, kubazi za aina tofauti pamoja na yeboyebo, vyote vinapatikana. Wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Wanauza bei rahisi sana na ni kwa jumla na rejareja. Namba zao ni 0685 15 83 86. Raia Mzalendo limeandika medical tourism yafungua ukurasa mpya Tanzania, TADB inavyong'ara maonesho ya Nane Nane Zanzibar, na wanafunzi 117 St Dominic Savio Iringa wafanya ziara Zanzibar. Gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika wameficha white, Simba Yanga za timkia Zanzibar, bosi mmoja ataja ubora udhaifu wa vikosi, vita ya namba 6 mabilioni yatajwa, wahusika hawajui, ipo katika ukurasa wa 3. Barca aitegea Yanga dakika 15, namba za Bruno Arsenal zinaongea, na kirafiki kesho Jumatano ni United dhidi ya Leeds 3:30 usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.